Dkt. Magufuli anaanza kwa kuwaomba radhi baadhi ya Wanakigoma ambao walitamani kumsalimia jana alipoingia Kigoma, lakini muda ilikuwa ni changamoto.
Ninaomba radhi kwa Wanakigoma wote walionisubiri njiani na walipenda sana niongee nao kwenye vituo mbalimbali, lakini sikuweza kusimama na kuongea na ninyi kwa kuzingatia sheria za uchaguzi. Mimi naheshimu sheria, sikutaka kuvunja sheria.
Baada ya radhi yake kukubalika, Dkt. Magufuli akajikita katika yale yaliyoainishwa na ilani ya uchaguzi mkuu ya chama chake kuhusu barabara mkoani Kigoma.
Kigoma hapa nataka niwaeleze, tumeleta bilioni 567, na hii ni katika miradi ya barabara tu, na si hilo tu. Katika miaka 5 ijayo tumepanga kuikarabati meli ya MV Liemba iwe mpya, na kuna fedha bilioni 10. Nataka watu mfanye biashara, nataka Kigoma niifungue, na mimi najua siku moja mtanikumbuka watu wa Kigoma.
Hapo hapo Dkt. Magufuli akawakumbusha Wanakigoma kuhusu mikakati ya serikali juu ya zao la mchikichi.
Tulipoingia awamu ya tano tuliamua kufufua zao la mchikichi hapa Kigoma, kwa sababu hili ndiyo zao la biashara hapa, na lililala likadharaulika kwa siku nyingi. Ninyi mnakumbuka nilimtuma waziri mkuu hapa, amerudi hapa karibu mara mbili mara tatu. Nilimpa kazi hiyo ya kufufua zao la mchikichi katika mkoa wa Kigoma, kwa sababu nataka Kigoma ipande juu. Na mimi nawaambia ndugu zangu, huu ndio ukweli, Kigoma nawapenda. Nilimtuma Majaliwa na tukaanza kufufua mashamba ya JKT ili soko hili la mchikichi watu wa Kigoma watajiriki.
Kutoka hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma mjini, ni mimi Doto Kadosh, EATV, saa 1.